Before giza ingie, wacha tuelezee aka ama tufanye aka ka video ka vile mzazi unafaa kukuwa ukifanya na ile age unafaa kukuwa ukifanyia mtoto kitu. Nataka tuweke categories za age mara nne venye unafaa kukuwa ukifanya. First age, ile first gap ya age tuiweke 0 to 4 years. Saa hiyo ukuwa as a parent unafaa kukua wewe ni a teacher kwa huyo mtoto tu, yani be a teacher, teach her how to behave, how to talk, cause mtoto 0 to 4 years ndio anakuanga akichukua kila kitu ya tabia ama everything kanakuanga akicopy wazazi. Kwa hivyo ukuwa mzazi saa zenye una copy unalea mtoto kutoka hiyo age, just be there as a teacher. Hapo ndio katakuuliza maswali mingi sana na ndio katahitaji majibu. Na saa hiyo mtoto ndio anakuanga akidevelop mentally, kwa hivyo unafaa kukua kama as a parent unafaa kukua ukikasaidia vizuri sana. Hiyo 0 to 4 years inakuanga tu kazi yako ni kumfundisha kila kitu, kuongea, kwa sababu mtoto hapo ndio anabebanga tabia ya kuongea. Age 4 to 12. Sasa hapo ndio kazi inakuanga. Kazi hapo inakuanga gani? Kitu ya kwanza, lazima ukuwe boss wake. Lazima umpange. Lazima umwambie kila kitu. Be a leader as a parent. Muonyeshe penye anafaa kuenda, wenye anafaa kutembea na wao, kwenye hafai kuenda ni nini. Kitu ya tatu, ukuwa kwa hiyo age, be a discipline master. Hiyo age ya 4 to 12 ndio unakaa saa yote unafaa kukaa huku ukimgonga. Saa yote unamkumbusha, sababu as a parent saa yenye huyo mtoto kutoka age 4 to 12 years, kama hutamuongelesha huyo mtoto, kama hutamuonyesha tabia, atakudisrespect na atakuongelesha vibaya na atakukuaibisha kwa wageni. Sisi nakumbuka tulikuwa wadogo, kulikuwa hiyo age 4 to 12, mother hata hakuwa anahitaji kuongea, ni ile design ametuchapa chapa hizo siku zingine alikuwa anafanya anakuonyesha hivyo, unajua leo katawaka. Sasa hiyo mtoto unafaa kukua tu saa yote unamuuliza, unajimuuliza tu maswali. Kitu kingine, mtoto akuwa 4 to 12 years, mpe tu responsibilities kidogo. Mfundisha akitokea shule akuwa anafua socks zake, akuwa akifua socks zake, akuwa anafanya kuna vitu anafaa tu kwa anafanya kwa nyumba, sababu huyo mtoto kwa hiyo age 4 to 12 ndio anakuanga akidevelop mpaka akili. Ndio unafaa kukua ukimwambia sitaki utembee na mtu fulani, sitaki ukitokea shule unakuja unaanza kufanya kitu fulani. Ukitokea shule mpatie at least socks zake afue, sababu hiyo 4 to 12 years ndio inakuanga na unakuwa unamuuliza ulifanya homework, unafanya, sababu hiyo age ndio ile age usifanye mtoto kuwa rafiki hapo, sababu if you want to make friends with your kid age 4 to 12 years, kata kudisrespect, sababu hiyo age mtoto hakuangi akiambiwa na mdomo. Ni saa yote ukae ukimgonga gonga na saa yote ukuwe ukimkataza kila kitu. Kitu ingine ukuwa kwa hiyo age, question everything. Kitu yenye anafanya unashindwa tu ukimuita fulani, uko wapi? Fulani unafanya nini? Kwa sababu mtoto akuwa kwa hiyo age ni haraka sana anaweza kukufanyia aibu mbaya sana, ama unaweza pata na hiyo age ndio ile age unafaa kukua mkuwa wazazi wake, hamfai kukua mkiquarrel saa yote ama mkikuwa mkikosana, na saa hiyo ndio mfai kukua mkitake side ya mtoto. Baba na mama mnafaa kukua in good terms. Kama mnakosana, kama kuna kitu mmekosana, msigombanie mbele ya watoto. Jaribu muende bedroom ama muhakikishe mkiwa na huko nje ndio mnaenda kugombania, sababu mtoto akiwa 4 to 12 years anakuanga amekopi, yani anachukuanga tabia ya kwao ama tabia yenye wazazi wamemfundisha ndio anaishingi nayo. Kwa hivyo ukiwa as a parent, ukiwa kwa hiyo age, jaribu kukua huyo mtoto wako unajaribu munafanya good behavior. Usimuonyeshe as a mother, kama tuseme wewe ni single parent ama a single mother, usionyeshe mtoto ati utakuwa unaleta wanaume mbele yake, sababu kwa hiyo age huyo mtoto atakuanga akisoma. Kitu ingine, msifanye tabia zote za upuzi. Saa hiyo ndio unafaa kukua mna set maisha ya huyo mtoto 4 to 12 years, sababu hapo kanakuanga akisoma everything. Na mtoto huwa hasikizi kenye huwa mnaongea, huwa anafanya kenye mnafanya. Kwa hivyo as a parent, kama unajua uko unakuanga na tabia mbaya ama kuna kitu mbaya mnafanyanga, avoid kukua kwa hiyo age mtoto unamuonyesha vitu mbaya. Tutoke hapo sasa, tuingie age 12 to 19 years. Sasa hapa kazi yako tena sasa imeongezeka, sababu ukiwa kwa hiyo age you must listen to her or him. Listen, be a good listener, be a motivator. Sasa hapo ndio unafaa kumotivate. Hapo sasa mpe big responsibilities, mwambie vyombo ndiye atakuwa anaosha, mwambie akuwa anaosha nyumba hata kama ni rooms tatu, mpe kazi ya nyumba, sababu hiyo age ndio huyo mtoto anakuanga akihitaji sana responsibilities. Kwa sababu kama sisi, mimi nilikuwa naambiwa na mzae jioni, kuku ni mimi nafaa kupea chakula, nafaa kukua kuna kitu nafaa kufanya.
Kama mbuzi zinafaa unafaa kuendea maziwa huyo mtoto for 12 age to 12 to 19, hapo ndio unafaa kukua mpaka yeye ndio anafaa kukua kiendea maziwa. Mpe responsibilities. Saa hiyo wacha kumuonyesha ati kuna huruma, muonyeshe kuna kila kitu anafaa kufanya lazima afanye. Kitu ingine, hapo ndio unafaa kuset boundaries. Set nini tight boundaries. Muonyeshe hakuna kuingianga baada ya saa 1, hakuna kuingia kwangu baada ya 6. Ukitokea shule unakuja unafua uniform zako. Uniform akuwe anafua, hata kama hafui zote, at least akuwe anafua short, ama ni kadem kanafua dress ya shule, ama akuwe kuna tunguo zenye si za white, at least akuwe anajifulia. Sababu hiyo age, saa hii tuko na generation vivu sana ama generation puzi sana, sababu hawa wazazi wengi hiyo age walibembeleza watoto wao. Sisi wenye hatukubembelezwa kwa hiyo age, saa hii leo tunakuanga tunakaa tingatinga na kazi, tunapenda kazi zetu. Kitu ingine, hiyo age mzuianishe na bad friends, sababu hiyo age 12 to 19 hapo ndio wanapatana na marafiki wa bangi, hapo ndio huyo mtoto anaingizwa mpaka LGBTQ kwa hiyo age tu bado. Kwa hivyo be as a parent, mwakishanisha na marafiki wabaya. Kitu ingine, be advice, be advisor, advise her or him, advice. Yani saa yote ku unamuita mnaongea. Kitu ingine, teach her how to open up. Mfundishe kuji open up, kuongea mambo zake, sababu mtoto akuwa kwa 12 years to nini, hapo ndio mpaka kama ni kadem kanaanzanga mpaka kupata period zake. Hapo ndio unafaa kukuambia as a mother, unamuonyesha mtoto wa msichana anajiwekanga hivi, baba naye ndio hapo ndio anakuanga na mtoto wa kijana. Mama wewe kaa na msichana wako ku 12 19 years, kaa na yeye, muonyeshe kenye anafaa kufanya, muongeleshe, mwambie kitu. Kama yeye ni baba, chukua kijana wako, endeni na yeye na huko kwa mto, endeni mtege samaki. Kama ni wewe ni mechanic, endeni na yeye kwa garage, muonyeshe kila kitu anafaa kufanya. Kama wewe mzae una nini, saa hiyo kaa na yeye muonyeshe boy child anafaa kubehave hivi, boy child anafaa kufanya, na hata si kama si lazima, at least kama ni wewe ni mtu unafanya kazi Sundays, najua kuna watu wengi hawaendangi kazi. Ita mtoto wako saa hiyo, mwambie wanaume wanafanyanga hivi. Mwanaume saa hiyo, one mama pea ako kasichana mawaidha, kaonyeshe hivi ndivyo kuna kuanga, kafundishe behavior zake. Haya, muonyeshe saa hiyo ndio anafaa kuitisha help akihitaji, sababu unapataka kuna kasichana saa hiyo kuna mtu anakataka ama anakataka by force ama anakatishia shule ama kakijana kanatishiwa kwa shule lakini kanaogopa. Kuwa msaidizi wake, mwambie "Nasikia kuna hitaji usaidizi. If you need any help, me as a parent I'm here." Make her friend. Ongelesha huyo mtoto, musikize yeye anafaa kunini. Pigeni story. Tafuta wewe kama ni baba, tafuta hata kama ni Sunday moja. Kuu unakaa na yeye kijana hapo, zurureni na yeye. Chukua gari enda mfundishe kuendesha huko. Mzungukeni na yeye huyo mtoto wa kijana. Muonyeshe wanaume wanafaa kukaje. Muonyeshe, mpe courage sababu mwanaume anakuanga mwanaume sababu ya kuonyeshwa courage. Mfundishe kuendesha gari kama unakuwa na gari. Kama uko na pikipiki muonyeshe kuendesha pikipiki. Mfundishe kuendesha baiskeli. Kama ni mama, fundisha kasichana kako kupika. Kafundishe venye msichana anafaa kujitunza, kakue kasafi, kafanye nini. Muonyeshe tabia za watu wazima. How someone who should mature, how matureness comes. Muonyeshe behavior za matureness, sababu hiyo time ndio ile age time anahitajingi sana kukua mature. Kitu ingine, saa hiyo ndio unafaa kukuwa unamuonyesha vile watu wanafaa kuishi pamoja, umuonyeshe respect, umuonyeshe kuongelesha watu vizuri. Kutoka hapo sasa, hiyo ndio ile age unafaa kukuwa ukisaidia. Mtoto akipitisha 20 years, kuweni marafiki. Sasa hapo hata hakuna kitu ingine, kuweni marafiki, sababu hiyo time muulize ni anahisi aje. Akipata kazi, support yeye. Akitaka kuanzisha biashara, saidia yeye. Muombee, ombea watoto wenyu. Kae, mfundisheni kuomba. Kutoka age of 1, fundisha mtoto kuomba, sababu mtoto saa yenye anajiombea inakuanga ni better. Muonyeshe hafai kuumiza mtu mwingine, hafai kuonyesha mtu vibaya. Na ukifanya hivyo, at least tutaona hii generation ikibadilika. Asante sana.